Naam, shabiki la mpira, shabiki la soka la kandanda Kisarazo, bwana Omari Kisarazo. Natamani sana uwajibie baadhi ya mashabiki kutokana na hichi ambacho kinachoendelea kuhusiana na mchezaji ambaye alishawahi kuwa mchezaji wa Young Africa, lakini sasa hivi tunajua anachezea pale Azam FC, Feisal Salum Toto, kuhusiana na kuuzwa kwa kipindi hichi. Aliyekuwa katikati, timu nyingi zilikuwa zinamtaka, ilikuwa muda bado, lakini wametangaza rasmi, Hashim Ibwe ametangaza rasmi kwamba sasa hivi timu yote itakayomhitaji basi ruksa, tuje mezani tuzungumze. Unahisi kwa nini wameamua kipindi hichi cha sasa hivi sasa Feisal iwe ndo biashara sasa hivi auzwe?
Kwanza nimpe heshima yake, mimi namuita maestro, fundi wa mpira, fundi wa kandanda Tanzania na Afrika Mashariki. Feisal bwana, Azam walikuwa wanamhitaji sana. Azam walikuwa wanamhitaji na ni mchezaji ambaye kwao ni muhimu sana, kwa sababu ukiondoa James Akaminko pale Azam, ukiondoa James Akaminko pale Azam, yeye ndio mgawa mipira yote, yaani mara nyingi pasi hatari zote za Azam zinatoka kwa Feisal Salum. Kwa hiyo wao kama wao Azam walikuwa wanamhitaji sana, lakini siku zote bwana, fedha njuluku ndio imefanya yote hayo mpaka dili lianze kukubalika, kwa sababu ukimwangalia Al Hilal Omdurman, Al Hilal ile ya kule Sudani, ni Sudani Libya ile. Al Hilal wao wameweka hela kubwa sana ambayo Azam wao wameona kama tukimuuza Feisal kwa hela hii wanaweza wakapata mbadala hata wachezaji wawili kutokana na ile hela ambayo ilikuwa imewekwa. Maana nimeona kama B 2.8, ambayo B 2.8 ni hela nyingi sana ya Kitanzania. Kwa wao wameona bora wainue mikono juu, waamue kufanya biashara, na mpira ni biashara. Wameona kwamba tusimbanie kijana, kijana aenda kaangalia ndoto zingine, anapoenda aenda katanue mpira wake na hata kwa taifa kwa ujumla. Ujue Feisal ni mchezaji wa timu ya taifa. Kwa hiyo anapovuka mipaka ya Tanzania anaenda kupata experience ambazo Tanzania hakuna. Kwa hiyo akishapata zile experience anaenda kutanua mawazo ya kimpira pamoja na professionalism yake. Kwa hiyo mimi binafsi nilikuwa natarajia hii, ingawa Azam mwanzo walikuwa wagumu sana kumpa ruhusa, ambapo hata Yanga Simba walipitia kwenye hivyo vipindi vya kumhitaji, lakini kwa hapa walipofikia wameona tuinue mikono juu, tumruhusu kijana aende kupata changamoto nyingine tofauti na Azam.
Pata changamoto nyingine, lakini mimi swali langu liko pale pale.
Ndio.
Why now? Kwa nini sasa? Kwa nini haijawa kipindi kile? Kwa sababu kuna moja ya shabiki tulizungumza naye jana, alitokea kusema kuwa kwa sababu inawezekana sasa hivi ana injury, wanatafuta sehemu ya kwenda kufia yule mtoto. Na mwingine akasema kuwa kwa umri wa Feisal alipofikia it's too late, sasa hivi amechelewa, wamechelewa kumuuza. Itakiwa pale pale kipindi cha katikati kile wamuuze, ilikuwa ndo pale pale, lakini kwa sasa hivi hakuna timu ambayo yote itakayotoa hiyo bilioni 2 na point. Hakuna timu hiyo. Wewe unasema ni muda sahihi. Nini umekiona?
Kwanza mimi hao nitakuwa nipo tofauti na wao kwa sababu eti kwamba kwa sasa hivi imekuwa too late kwamba ana injury hakuna. Kwa umri wa Feisal Salum nadhani 22 plus, kwa yeye bado ana kipindi kama cha miaka 10 au 9 fulani ya kucheza akiwa yuko katika piki ya juu. Feisal bado ni kijana mdogo, hata kama ataondoka akiwa kwenye majeraha au akiwa hana professionalism yake ambayo alikuwa nayo mwanzo, utaangalia anaenda kucheza timu gani, kuna watu wa aina gani, kuna kocha wa aina gani. Timu ambayo inamhitaji ni timu ya Kiarabu, na Waarabu kwenye masuala ya fedha na masuala ya treatment wako vizuri. Wewe nikuoneshe tu kitu kimoja, muangalie tu kwa mfano Ashraf Hakimi. Ashraf Hakimi aliumia kwa kuvunjika mguu, lakini ile timu ipo chini ya mmiliki Mwarabu. Kwa Waarabu wao kutokana na financial, hata kama ataondoka akiwa hayuko bora, ataenda kule, ataenda kupata improve nzuri, kwa sababu wao wale sio maskini kama timu zetu za Kitanzania. Wao wamejiweza, wamejipata, wana financial wako juu. Kwa hiyo mimi sisemi kwamba eti sio muda sahihi wa Feisal kuondoka. Mimi naona ni muda sawa, ila tu alichelewa, itakiwa kipindi kile kile bado akiwa yuko superb, akiwa bado hajapata changamoto za injury, lakini kwa Feisal mimi namwamini ni kiungo bora ambaye anaweza kucheza popote Afrika. Kokote Afrika anaweza kucheza.
Popote Afrika anacheza.
Kokote anacheza yule jamaa.
Sawa, lakini tutoke hapo, tuame hapo, tuingie kwa upande wa mchezaji wenu. Mchezaji wenu Mudathir Yahya Basi ambaye ameonekana kwenye mitandao akiwa anamuonesha love kubwa sana rais wake Engineer Hersi. Kila mtu alikuwa anaongea lake hapo, kila mtu alikuwa anaongea lake, lakini asilimia kubwa sana wameongea kwenye uhasi na si uchanya. Asilimia kubwa wameonekana kumwambia kwamba ni kitendo cha kishamba, wameenda mbali zaidi kusema hivyo. Upande wako una nini labda cha kuzungumza?
Wanaosema kitendo cha kishamba ni kina nani? Kina nani?
Mashabiki wa Simba, wa Yanga, wote tumeona wamezungumza. Ni mashabiki wa timu mbalimbali, mashabiki wa mpira.
Huyo shabiki wa Yanga alosema kwamba ni kitendo cha kishamba, mimi huyo namuondoa. Kwa sababu gani? Hata mtoto hajaambiwa kwamba akifurahishwa na baba yake eti asiende kumkumbatia na kumbusu. Kwa hiyo mimi nikaenda kumkumbatia baba yangu kwa sababu kanipa shilingi 50,000, nitakuwa nimefanya ushamba? Heri mpinga shari. Nakuuliza, mimi babangu kanipa shilingi 50,000, mimi nikaamua kama mwanae, nikaenda nikamkumbatia, asante baba, nimefurahi.
Kile kitendo cha shukrani.
Kile kitendo cha shukrani, mimi nimekuwa nimefanya ushamba? Au watakuwa kidogo nonsense kwenye akili zao. Lakini mimi binafsi hata kama ningekuwa mimi Mudathir Yahya, kwanza Mudathir Yahya siku ile ana kama mechi 4 alikuwa hajapata nafasi ya kucheza. Cha pili, ukiangalia katika michezo yote ya Mudathir Yahya, hata kipindi alivyokuwa Azam, alipiga pasi kama ile kwenda kumpa Prince Dube, akaenda kufunga goli moja hivi matata mno. Kwa hiyo mimi na imani kilichomfanya Mudathir Yahya ashangilie kiasi kile mpaka kwenda kwa rais, amevuta sensi, akakumbuka pasi kama hii nilimpa Prince Dube kipindi nipo Azam, afu nikaenda Prince Dube akaenda kupiga bao moja matata mno. Akavuta sensi, akakumbuka yule yule ambaye alitoa pasi kipindi kile yuko Azam, na ndo yule yule alienda kumpa pasi akaenda kuua Mwarabu. Alishangilia kwa vitu viwili. Kwanza Mwarabu kafa, cha kwanza, na alikuwa na uhakika hili goli alirudi kwa sababu kafunga Prince Mpumelelo Dube. Yaani asiyefaa kafaa. Kwa hiyo aliinuka pale kwenda
Mwarabu alirudisha.
Alirudisha nini? Sasa alirudisha kwani pale alosabika kashinda nani?
Tuweke nukta, tuweke nukta hapo.
Sikushinda dakika 90. Kwa hiyo Mudathir mimi kama ningekuwa Mudathir Yahya, kama ningekuwa na uwezo, hata kama Engineer Hersi angekuwa yuko nje ya uwanja, ningemfuata nje, ningeenda kumkumbatia. Alafu mtu yote ambaye anasema Mudathir Yahya akafanya ushamba, mwambie aje kwangu, mimi nitamjibu anavyopaswa kujibiwa.
Sawa, jibu kumbe analo Kisarazo. Kisarazo, nikushukuru sana.
Asante.